Saizi ndugu zangu, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili, mama wa kushirikiana na viumbe mbalimbali wakiwemo majini wazuri, lakini pia wakiwemo hawa viumbe ambao ni majini wabaya, ambao majini hao wanatumika kichawi. Naomba mfahamu kuna majini ambao majini hao mara nyingi wanatumika kichawi, lakini mara nyingi majini hao tunasema ni wale majini wahasi au wale majini wasaliti ambao wanapenda kufanya kazi mbaya. Wanashirikiana na wachawi kuua, wanashirikiana na wachawi kwenda kupatisha ajali mabarabarani, ambao wanashirikiana na wanatumika na wachawi kwenda kuroga, wanakwenda kuua watu, wanakwenda kupeleka kusababisha maradhi, wanakwenda kufunga kazi za watu au kukuweka watu kwenye mitihani. Kwa hiyo ni aina ya majini gani ambao mara nyingi majini hao wanatumika na wachawi? Kwa hiyo siku ya leo Dr. Mama Kavumo nataka niwape elimu aina ya majini gani ambao majini hao hawafai kushirikiana na mganga. Na ukiona mganga anatumia majini hao, basi tambua huyo sio mganga na utambue huyo ni mchawi, kwa sababu anashirikiana na majini ambao wanashirikiana nao na wachawi. Lakini pia mtambue pia kuna waganga ambao waganga hao wanakuwa ni wachawi, lakini wao hawawezi kujitangaza kwamba ni wachawi kwa sababu kuna nguvu fulani au kuna kafara fulani ambazo wanataka kuzipata kutoka kwa watu. Wanataka kupata kafara kupitia watu wengine. Kwa hiyo hawezi kujitangaza kwamba yeye ni mchawi, ila atajitangaza kwamba yeye ni mganga. Lakini pia waganga hao ambao tunaita waganga wachawi wanashirikiana na majini wabaya, wanashirikiana na wale majini ambao wachawi hushirikiana nao. Kwa hiyo mganga yoyote ambaye anashirikiana na aina ya majini hao, tambua huyo ni mganga mchawi ambaye kazi zake anashirikiana na aina ya majini hao ambao wanataka kuchukua kafara za binadamu, ambao wanahitaji kupata kafara za binadamu kupitia uganga. Yeye atajitangaza kama mganga, lakini lengo lake sio kutibu au kusaidia. Lengo lake ni kuchuma zile kafara kutoka kwa binadamu au kukuingiza wewe katika hiyo tawala yake ya kichawi, ambapo utakuwa kama mfuasi. Kazi yako wewe utatolewa kafara, familia yako, uzao wako. Na ndio maana tunasema tambua majini ambao wanatumika kichawi au wanatumika na waganga wachawi. Sasa leo Dr. Mama Kavumo nataka nikupe mwongozo aina ya majini ambao unatakiwa kutambua. Pia unatakiwa uweze kutambua jini mmoja anaitwa Mkumba. Jini huyu Semkumba ni jini ambaye anapendwa sana kutumika na wachawi. Ambaye hata ukiona mganga yoyote anakwambia na jini anaitwa Semkumba, basi huyo Mkumba tambua ni jini ambaye mara nyingi huwa anatumwa kwa ajili ya kuua watu. Kazi zake huyo Somkumba ni kwa ajili ya kuua watu. Kwa hiyo majini hao mara nyingi wanatumika na wachawi. Lakini pia jini gani ambaye pia anapenda sana kutumiwa na wachawi ni jini aina ya chunusi. Asili yake anaishi baharini, anaishi kwenye mito, anaishi kwenye visima. Lakini aina ya jini huyo pia tambua anatumika sana na wachawi, kwa sababu aina ya jini huyo pia kazi zake, kafara zake, anapenda kutumia damu. Kwa hiyo aina ya majini hao pia wanapenda kutumiwa na wachawi sana. Sasa ukiona mganga anatumia aina ya majini hao, basi tambua mganga huyo pia ana nguvu za kichawi, ni mganga mchawi. Mara nyingi yeye haagui, anaroga. Kwa hiyo mtu anayeroga anaweza kuagua, lakini anaagua kichawi na anaroga kichawi. Kwa hiyo tambua moja kwa moja, ukiona mganga anashirikiana na viumbe hao au majini hao, tambua moja kwa moja huyo ni mganga mchawi. Na aina ya majini hao mara nyingi wanatumiwa watu kwa ajili ya kwenda kuwapoteza. Unapotumiwa majini hawa, utambue inakuwa ni ngumu sana. Ina maana kama una ugomvi na mtu anakutumia jini huyo, basi moja kwa moja utakuta umepata ajali, lakini damu haionekani. Unajikuta ni mtu ambaye umepata ajali, lakini pale ulipopata ajali hamna damu.
Tambua huyo ni mtu ambaye amekutumia jini huyo. Na mara nyingi jini huyo uwaga anatumwa na wachawi. Anapotumika na wachawi mara nyingi anakwenda kusababisha ajali barabarani, anakwenda anaweza wewe ukawa labda unakwenda kuoga bafuni, basi akakukumba moja kwa moja. Ndio maana tunasema anaitwa jini mkumba. Akakukumba basi moja kwa moja ukadondoka. Na mara nyingi jini huyu hutumika sehemu za wazi. Kwa hiyo barabarani, kama unavyotambua barabarani kunakuwa wazi, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kukumba chombo cha usafiri, basi ukapata matatizo au ukapata ajali. Tambua moja kwa moja ni jini huyo umetumiwa. Na mara nyingi hutumika na wachawi. Kwa hiyo mara nyingi ni aina ya majini hao, tambueni, tunasema majini wako wengi, lakini kuna majini waasi, kuna makundi mawili tofauti. Kuna makundi ya majini wazuri, lakini pia kuna makundi ya majini wabaya, ambao majini hao ndo kama hivyo, hao wakina Semkumba, wakina Chunusi, hao ni aina ya majini mabaya. Wako wengi ambao wanatumika kichawi, hatuwezi kuwazungumzia wote leo, lakini hao ni aina ya majini. Na ukienda kwa mtaalamu, ukiona aina ya mtaalamu huyo mara nyingi anapokufanyia kazi yako au anapokushughulikia anapenda sana kuwaita majini hao, basi tambua moja kwa moja anatumika kichawi. Lakini pia ni ndege gani ambayo mtu akikuagua utambue mtu huyo hakuagui bali anakuagua kwa kukuroga. Tambua mtu huyo pia anakuagua kwa kuroga, ujue mtu huyo anatumia majini hayo. Ina maana hakuagui bali anakuroga. Mtu yoyote ukiona anatumia ndege wa aina hiyo, basi utambue anakuwa anakuroga. Ni ndege wa namna gani? Kuna waganga wengine wanatumia bundi. Ukikuta mtu amefuga bundi nyumbani kwake, ila anasema ni mganga, basi moja kwa moja usipate kuumia kichwa, basi tambua huyo si mganga, huyo ni mchawi, kwa sababu anatumia bundi. Bundi hatumiki kuagua, bundi anatumika kutumwa kichawi. Lakini pia ukiagizwa na mganga anakwambia anakuagua, lakini akakuagiza paka mweusi au ukamkuta anaagua na paka mweusi, basi tambua huyo sio mganga tena, kimbia haraka sana ukatafute msaada, kwa sababu huyo anakuwa anakumaliza, anakuteketeza. Kwa hiyo hawa ni aina ya majini, na hao ndio wanyama wanaotumika kutumia katika hizo kazi zao za kichawi. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Nilikuwa naendelea kuwapa elimu katika chaneli yetu pendwa Dr. Mama Kavumo. Naendelea kuwapa elimu. Ogopa aina ya majini hao, na ogopa majini hao wanatumiwa kichawi. Unaweza ukaenda kwa mganga au katika ukoo wenu au katika familia yako ukajikuta kuna mtu mganga anajifanya mganga, lakini mtu huyo sio mganga, ni mchawi ambaye anapoteza familia, anateketeza watoto, anateketeza ukoo. Wewe unajua ni mganga, kumbe ni mchawi, lakini anatumia aina ya majini hayo. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Jamani, naombeni msubscribe, naombeni mlike katika chaneli yetu, ili chaneli yetu pendwa Dr. Mama Kavumo iendelee kukua na watu waendelee kupata elimu na iendelee kusaidia watu wengine. Asanteni, karibuni sana.